Kwamba alifufuka sio roho tu au nafsi tu, ni yeye kama yeye pamoja na mwili wake.
Now this is a diagram of the inside of the tomb, and this is the door here.
Na huu ni mchoro wa kaburi lilivyo. Hapa ndo mlango.
And when you go into the tomb, you'll go into this area here, and that's where the body was wrapped in linen.
Ukiingia unakuta kama hii sitting room, kisebule hichi hapa. Hapa ndo mahali pa kuandaa mwili, yani chochote kinachofanyika ili kupeleka mwili kaburini, kuuzika.
And this was a family tomb, so there were three places the body could have been laid. It's a family tomb, it could take three bodies.
Kwa hiyo ili kaburi lenyewe liliandaliwa kwa ajili ya familia. Lina nafasi ya kupokea zaidi ya miili miwili, miili angalau minne, moja, mbili, no, tatu, mitatu.
Now, it must have been a wealthy man's tomb, and Joseph of Arimathea in the Bible was described as a wealthy man.
Na kwa muonekano na kwa kurejea mambo yalivyokuwa, lazima kaburi hili lilikuwa la mtu tajiri. Na tunaambiwa kwamba Yusufu wa Arimathaya alikuwa mtu tajiri miaka hiyo. Na mnakumbuka alifanya nini yeye? Si ndio aliyekuja kumzika Yesu? Yeah.
So if Jesus was buried here, we think he would have been buried here. He laid here. He would have lain here because John could see the clothes from the outside, and this is the only place you could have seen from the outside the linen.
Kwa hiyo inaaminika kwamba mahali alipomlaza Yesu alikuwa ni hapa, kwa sababu Yohana alipoingia tu kutazama hapa aliweza kuona vazi. Kwa hiyo jicho linaweza likaona kuanzia hapa, kwa sababu kuna uwazi huu hapa kwenda pale, lakini kama ingekuwa huko asingeweza kuona. Ni sawa?
So Nicodemus helped Joseph of Arimathea carry the body to the tomb. And Nicodemus asked Jesus the question, how can a man be born again?
Kwa hiyo Nikodemu, come back.
And Nicodemus helped Joseph of Arimathea carry the body to the tomb. And Nicodemus asked Jesus when he was on earth, how can a man be born again?
Nikodemu ndio aliyemsaidia Yusufu wa Arimathaya kubeba mwili wa Yesu, na huyu ndio aliyemuuliza Yesu alipokuwa hai, je, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili?
And Jesus answered by using the words of John 3:16.
Na Yesu akajibu kwa kutumia maneno katika kitabu cha Injili ya Yohana 3:16.
If you know these words, join in.
Ehe, inasemaje? Kwa maana
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall never die, but have eternal life. Amen. Jesus rose from the dead that we may have new life.
Yesu alifufuka kutoka kwa wafu ili sisi tupate kuwa na uzima tena baada ya kufa.
New life if we trust and believe in him as Lord and Savior.
Tukimwamini kama Bwana na Mwokozi, tuna hakika ya kuwa na uzima tena.
Our prayer is that as you spend time in communion and visiting the tomb, that you will know God close in your heart.
Ni maombi yetu kwamba utapokuwa ukitembelea kaburi la Yesu na baadaye kushiriki meza ya Bwana, umjue Mungu kwa karibu zaidi ndani ya moyo wako.
You've been a great group. I'm going to take you to the tomb, and then I'll show you where to go for Holy Communion. Thank you so much.
Mmekuwa kundi la kipekee lenye baraka. Kwa hiyo nawapeleka kaburini, alafu asanteni sana.
Msalaba wa Yesu, isifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba wa Yesu, isifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha Kanisa. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Lisifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Msalaba wa Yesu, inatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Mwa Yesu tulitolewa damu, chemchemi ya uzima itakasayo roho. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi.
Haya, tutaimba
नजदीक से लीजिए।
Mnaifahamu? Unaweza. Unatosha. Tosha Baba. Tosha Yesu. Pata muda wa maombi kabla ya picha. Mwambie utarudi.
हमारी पार्टी
Rudi Baba.
Guitar और बैग लेते हैं।
Utarudi Yesu. Wanaojua maneno tamka. I was once lost, but Tosha, tosha, damu yako,
Damu yako
ongea na Yesu.